Habari watazamaji, karibu katika kipindi cha dakika 30 chenye kukuburudisha na kukujuza kwa kina mambo mbalimbali ya kijamii. Leo Danga Chee na Shamsa Danga nipo maeneo ya Mango Garden, sehemu ambayo bendi ya Mashauzi Classic Modern Taarab wanapiga kila siku ya Alhamis. Leo hapa Mango Garden tutaangalia kazi wanazofanya Mashauzi Classic Modern Taarab katika kipengele cha kazi ni kazi, na pia tutampekua Isha Ramadhani aka Isha Mashauzi, jike la Simba, katika kipengele cha pekua pekua. Hebu tuingieni wote tuone kazi gani anafanya Isha. Karibu.
Zamani taarabu ilikuwa ni watu wanakaa kwenye kiti wanasikiliza, mtu amependa anatunza anarudi. Lakini sasa hivi mtu anacheza taarabu. Sasa hivi sasa ishakuwa mpaka imekuwa sasa tafrani yani. Yaani mwanzo mwisho yani, umenielewa? Kwa hiyo hata zamani kulikuwa na nyimbo zile za kizamani. Sasa hivi tunaziita fine, hii bendi ya zamani bwana, umenielewa? Na bado sasa hivi kuna bendi mpya zinakuja. Kwa hiyo ni maendeleo.
Mbele yangu ninaye bingwa wa mashauzi nchini Tanzania, hasa kwa upande wa taarab, mkurugenzi wa Mashauzi Classic Modern Taarab, Bi Isha Ramadhani. Karibu sana Isha ndani ya kipindi cha Danga Chee. Tukimwongelea Isha Ramadhani, Isha Ramadhani ni nani? Ni mtu wa aina gani?
Isha Ramadhani, ukiniongelea nikiwa nyumbani utaniita Isha Ramadhani, lakini nikiwa nje ya nyumbani utaniita Isha Mashauzi. Ni lazima uniite hivyo. Isha ni mtu ambaye anajiamini, anapenda watu, ni mstaarabu, mcheshi, muongeaji, ni mtu ambaye napenda sana challenge, kwa sababu naamini challenge ndio zitanifanya nizidi kuwa imara. Hivyo.
Okay. Hivi Isha, we ushawahi kupanda kwenye stage unapokuwa unaimba, alafu baada ya kushuka labda kwa sababu unaimba mipasho, labda mtu akaja akakukunja akahisi unamwimba yeye, ishawahi kukutokea hiyo?
Haijawahi kutokea, lakini wajua tunapata mtihani, ama naweza kusema tunapata kitu kimoja kizuri, kwa sababu kila unachokiimba mtu kimemtokea. Ukizungumzia mapenzi, kila siku watu wanapendana, wanadumu, kila siku watu wanaachana, kila siku, yani kila siku vitu vipya. Kwa hiyo ndio maana nyimbo za mapenzi haziishi, kwa sababu kila siku watu tunazidi kupendana. Kwa hiyo wapo watu wana feel mpaka mwingine nikiimba analia, mwingine nikiimba yani anahisi kama ananiambia kabisa nikishuka da, yani kama umeniona vile ukaniimbia. Kwa hiyo yote tunafanya kwa sababu tunaamini si kila mtu anaweza kuwa na furaha kila siku. Lazima kuna siku itakuwa kwake ya huzuni, kwa maana kwamba labda ataachika, atakuwa na jambo lolote.
Na umeshawahi kuimba labda we uko kwenye stage unaimba, labda huku kuna wake wenza wanapigana, ishawahi kutokea hiyo kwenye stage watu wakapigana?
Labda kwa upande wa nyimbo za Ukewenza sijawahi kutunga nyimbo ya aina hiyo, japokuwa nilishawahi kuimba na Joha na watu walikuwa inawapa tabu, kwa sababu si lazima kila mke mwenza apigane. Wangapi wake wenza na wanajuana na wanaheshimiana, kila mtu ana maisha yake. Watu inatokea hivyo, wanashikana, labda wanarushana roho, kwa sababu raha ya mipasho ni kurushana roho, ila wapo wanaoiharibu, sio kupigana. Mimi naamini kabisa, mimi nikisema oh nimekuzidi, umenielewa? Wewe hutaki kurusha ngumi, bali naona utakuwa ufanye kitu ili na mimi nione kwamba kweli wewe umenizidi au mimi nimekuzidi hivyo. Kwa hiyo wapo watu wanafanya, lakini
Uliolewa mara ngapi?
mara mbili.
Na unatamani tena kuolewa?
Kwa sasa naweza kusema kama natamani tamani kutulia hivi kwanza, sababu ndoa kwanza ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo if God wishes nitamshukuru.
Unapenda ukipata mume asikufanyie jambo gani ili ndoa yako iweze kudumu?
Kiukweli kuna vitu vingi kama unavyojua kwamba ndoa ni sawa na nyumba, na ndio maana kukawa na milango, madirisha, bati, bado watu wanaweka ceiling board. Kwa hiyo ndoa iko vile. Ili ndoa idumu, upendo, amani, mshikamano, heshima, kupendana kweli, kuaminiana, kuto kuchepuka, na hivi vitu vyote vinaletwa na watu wawili. Hawezi mzazi wa pande hii au pande hii akaleta amani kwenye ndoa. Na Kama ukihisi labda umekwazana na mwenzio, basi ni vyema mkaongea, kwa sababu naamini kabisa kwa dunia hii sasa hivi tulionayo hakuna mtu anaambiwa njoo nyumbani mchumba huyu hapa olewe. Sana sana sisi wenyewe ndo tunapeleka wachumba nyumbani. Kwa hiyo end of the day mtu akiwa anataka kuishi au kuingia kwenye ndoa, basi mimi napenda sana yani mtu anielewe. Sababu kwa mfano tunaweza kama mtu hajanielewa mimi ni mtu aina gani, naweza nikaenda nimeenda kwenye show ukakutana na mbaba labda, kisha mimi nimekupenda si hivi na hivi na hivi, lakini hauzungumzii kunipenda kimapenzi, bali anazungumzia kile kitu ambacho kipo kwenye moyo wake, yani hajawahi, yani ile labda hajai kuniona, afu ananiona sasa anatamani kuvionyesha vitu vyote ambavyo anahisi labda anapokuwaga peke yake na nini. Kwa hiyo analeta tabu. Kwa lazima mtu anielewe kwamba wale watu watapita, yeye atabaki kuwa yeye.
Take me on a date, I deserve a break. And don't forget the flowers every anniversary. 'Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Prime groceries, bam bam, what you need.
I love it.
Fantastic.
Hongera sana, unaweza.
Main speaker kafoka mpaka nyaya zimekatika.
Umependeza sana kwenye kuimba? No.
Hapana.
Sio kwa uimbaji huo.
Na nyinyi ndio wasanii ambao mmefuzu kujiunga na kampuni yetu, lakini kikubwa zaidi itawaletea nyota. Dani, ulikuwa unataka kujiendeleza kimasomo. Mars, ulikuwa unasema unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwako Mary, usijali, kupitia nyota huyo utaweza kumlea mtoto wako vizuri bila tatizo lolote.
Nyota huyu atasimama kama mwavuli wa kumkinga Mtanzania anayependa maendeleo. GEPF inakupatia fursa ya kupa mkopo wa elimu, mkopo wa kujikimu kimaisha, mafao ya uzazi kwa wanachama wake wote. Jiunge na GEPF leo. GEPF, mafanikio yako ndiyo fahari yetu.
Isha, nimekuona mwanamke ambaye unajiamini sana, unafanya sana mazoezi, unacheza sana. Mwanaume wako ni mtu wa aina gani?
Mwanaume ambaye anajielewa. Yeah. Yaani hana ubouncer, hana nini, yani kama hata wewe nikikwambia huyu hapa huwezi kuamini. Utasema he, mbona mpole hivyo au labda hivi, lakini hivyo.
Isha, nimeona kwenye bendi yako unaimba na mdogo wako Saida Ramadhani. Alafu pia waga nikiangalia kwenye video zako naonaga siku nyingine unaimba na mama yako. Mnawezaje kufanya kazi familia moja?
Kitu ambacho kipo tunapokuwa kwenye kazi inakuwa ni kazi. Siangalii huyu nimezaliwa naye, siangalii huyu ni mamangu. Hata mama mwenyewe anajua kwamba sasa tuko kwenye kazi. Uzuri mamangu amepitia bendi nyingi, amepitia Babloom, amepitia Toti. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaifanya Mashauzi iweze kusimama na kufanya vizuri, kwa sababu akiona jambo limeenda mrama lazima yatuweke sawa, familia ya Mashauzi hivi na hivi. Kwa naweza kumudu kufanya vyote, kwa sababu mwisho wa siku ni watu ambao wanajielewa kwamba hapa sisi tupo kazini, udada baadaye. Tukikutana nyumbani fresh, lakini kwenye kazi amekosea, yani anapewa adhabu kama wenzake, kila kitu kinaenda sawa kama wenzake, hakuna kitu ambacho kinaenda tofauti. Naweza kusema hakuna baba so mama na hakuna mama so baba. Of course I have my happiness ambaye kwa namna moja ama nyingine analiendesha gurudumu la maisha yangu, lakini ye pia anapata moyo wa kuendesha gurudumu la maisha yangu kutokana na kwamba mimi mwenyewe tayari najielewa. Hawezi kuwa mtu hajielewi alafu mtu akaja kwambia anakusukuma sehemu, ataona kama anakuonea vipi.
Lakini yeye ananisukuma kwa sababu ameshaniona nimefika sehemu fulani, kwa hiyo nahitaji support yake niweze kufika. Nyuma pazia, behind the scene, vipo vitu vingi sana. Wajua tunaambiwa duniani tusimjaji mtu, mwenye kutoa hukumu ni Mungu. Lakini mimi ni Muislamu, baba na mama Muislamu, jina langu halisi kama wanavyoita Isha Ramadhani, na naweza kusema ni mtoto ambaye nimelelewa kwenye misingi ya dini. Naelewa haya mambo ya kuimba nini ni kutafuta riski, na vile vile nipo kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania na wasio Watanzania ambao wananielewa, yani kufanya vile vitu ambavyo vipo na kuwakumbusha hata kama wamepotea. Lakini kiukweli sijawahi kuvuta bangi hata siku moja, na ni kitu ambacho nikivuta lazima niwe chizi, kwa sababu mamangu kwanza hapendi, na katika vitu anahusia ni hivyo, sababu watu wapo wanamfuata mamangu, mwanao sijui anavuta sijui nini, umeelewa? Mamangu okay fine, kama mzazi anajipa moyo, anasema sawa mwanangu avute, lakini end of the day lazima aongee na mtoto wake. Naambia mama, all out. Sijawahi, sitawahi na wala sitasubutu kujaribu. Mimi sinaga maisha ya kujaribu. Always niko hivi hivi. Sina maisha ya kujaribu. Fine, vitu vingine mtu anaweza kumwambia labda kwa nini unapanda kwenye stage unacheza sijui nini. Ile ni mizuka ambayo ipo kwa sababu muziki uko ndani ya damu yangu. Nature, unaona? Kwa hiyo mtu mwingine akikuona anaona kama pale kuna kitu ambacho kimefanyia mimi mpaka nikaweza lakini kiukweli hakuna. Mimi kama sasa hivi hapo unavyoniona nakunywa maji. Umeona? Wewe mwenyewe shahidi, nimeshuka kwenye stage nimekunywa maji na tuko hapa tunatia story na kunywa maji. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaonipa mzuka zaidi naweza kusema ni mashabiki na wale vijana wangu ambao niko nao pale. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe tunapeana hamasa, kazi inaenda. Situmii kilevi cha aina yoyote, billahi wa rasuli kabisa. Mungu jamaa hilo hajapanga, watazidi kuteketea roho, mimi niko naye wenzangu doli doli tena doli doli eti doli doli wenzangu doli doli eti doli doli. Wanaume visonoko niko naye, watateseka sana bado nipo naye, wanakonda eti mimi niko naye, wanaropoka kisa nipo naye, na mibebi ndo kwanza kwa makusudi naringa mwenzangu doli doli eti doli doli eti doli doli. Wanatetereka mimi niko naye, wanakonda kisa nipo na yeye, mbona watazidi kukonda baby na wafanye mwenzangu doli doli baby eti doli doli eti doli doli wenzangu doli doli anakonda doli doli wanaumia doli doli wanakonda doli doli.
Take me on a date, I deserve a break. And don't forget the flowers every anniversary. 'Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Prime groceries, bam bam, what you need.
I love it.
Fantastic.
Hongera sana, unaweza.
Main speaker kafoka mpaka nyaya zimekatika.
Umependeza sana kwenye kuimba? No.
Hapana.
Sio kwa uimbaji huo.
Na nyinyi ndio wasanii ambao mmefuzu kujiunga na kampuni yetu, lakini kikubwa zaidi nitawaletea nyota. Dani, ulikuwa unataka kujiendeleza kimasomo. Mars, ulikuwa unasema unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwako Mary, usijali, kupitia nyota huyo utaweza kumlea mtoto wako vizuri bila tatizo lolote.
Nyota huyu atasimama kama mwamvuli wa kumkinga Mtanzania anayependa maendeleo. GEPF inakupatia fursa ya kupa mkopo wa elimu, mkopo wa kujikimu kimaisha, mafao ya uzazi kwa wanachama wake wote. Jiunge na GEPF leo. GEPF, mafanikio yako ndiyo fahari yetu.
Mbili, Mama Nipe Radhi na Nani Kama Mama. Nazipenda sana na ni nyimbo ambazo hazichuji kwenye maisha yangu, nyimbo ambazo hazichuji katika maisha ya kila mwanadamu, kwa sababu sote tumezaliwa Tofauti ni ukiwa tu, walojaliwa mema na walojaliwa kwamba wazazi wao wameshatangulia, lakini sote tumezaliwa. Kwa mwisho wa siku nampenda sana mamangu, na ndio maana niliamua kuimba nyimbo aina ile, na ni nyimbo ambayo yani hata ukiniamsha usiku naomba niimbie na kuimbia hiyo. Wa pekee Mungu aloumba dunia, wa pili ni mama yangu kipenzi alonilea. Hizi shukurani zangu pokea, nisingeujua ulimwengu kama usingenizaa. Ni nani kama mama haswa katika dunia, mfano wako hakuna na utakuja kutokea. Hivyo wakati mimi niko mdogo, mamangu alikuwa amejifungua mtoto mdogo zaidi yangu, yani mdogo wetu wa mwisho. Kwa hiyo yeye alikuwa anaimba Babloom. Kwa hiyo ilimpasa kila anapokwenda kwenye show lazima aende na mtu ili amshikie mtoto apande stage. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa ni mshikaji wa mtoto. Kwa hiyo nikiona vile mamangu anapanda, yani natamani kwa sasa hivi mimi naweza nikasimama sehemu yote nikasema jamani, ninataka niongee na wananchi. Sehemu fulani njooni free kabisa, na naamini watu watakuja kuja kusikiliza nataka kuongea nini. Na kikubwa nitakachowaambia labda ni tumuheshimu mama zetu, tujilinde labda hivi na hivi na hivi, umeniona? Lakini kama mwanamke nikitaka kusema kitu, kama ningekuwa sio Isha Mashauzi, naamini watu wasingenielewa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana vile mamangu jinsi anavyotoa message kwa watu. Yaani kulikuwa na Mashauzi Family, Mashauzi Classic na Mashauzi Team. Hivi vyote vipo. Mashauzi Family ni wamama ambao tupo, tunapendana, kunapotokea jambo tunaitana. Mashauzi Team ni wamama, wasichana wote wamechanganyika, wanaume, wanawake ambao wananipenda, wakajaribu kuunda kundi lao ambalo wenyewe kama mfano kukiwa na jambo hivi labda wanashirikiana, unaona, wanakuja kwenye show zetu kama hivyo unavyoona pale, wengi ni Mashauzi Team. Kwa hiyo ni kundi ambalo la watu ambao wamejikusanya wenyewe kwa wenyewe, wanaonipenda, wanaopenda bendi. Kwa hiyo wamekusanyika wakajiita Mashauzi Team. Na huwezi kumkatalia mtu kwamba usijiite nini, itakuwa kwa sababu anaipenda na jambo zuri.
Akishanipanga Mungu hamuwezi kutimua, kuzuia langu fungu, nyie mnajisumbua. Mola kaniandikia yangu kusimama vyema, imesafia gunia, nyie hata mkisema. Akishanipanga Mungu hamuwezi kutimua, kuzuia langu fungu, nyie mnajisumbua.
Ai Neema, Aziza Neema, Zuhura Neema, Neema, Ai Neema, Rahma Neema, Oh Nabaya Neema, Neema, Ai Neema, Namlali Neema, We Asia Neema, Neema, Ai Neema, Zubeda Neema, Baba Juli Neema, Neema, Ai Neema, Baba Juli Neema, We na Mesha Neema.
Mitindo naijua, japo dunia si yangu, lakini nasumbua. Hamuishi kupiga virungu, mkiniona natembea. Shukurani, shukurani zenu kwangu, niombe dua mema mnaniombea. Hamuishi kupiga virungu, mkiniona natembea. Shukurani, shukurani zenu kwangu, wangu ibaya mnaniombea. Ardhi na mbingu hatufanani, najiua mmekoshwa ndani ya chungu na ukuoni nachochea.
Hey, Sele namwachia Karima, unijalie uzima barabu, namwachia Karima, ewe Mola nijalie uzima, ewe Mola nijalie uzima, ewe Mungu ninusuru uzima. Suwai barabu we Ai ai.
Kiukweli fadhila kama fadhila walizonifanyia wadau, mashabiki na wapenzi siwezi kuirudisha kwa sababu ni ngumu. Isipokuwa mimi ninaposema alhamdulillah, Mungu awazidishie, basi ni kitu kizuri. Kwa naamini waendelee kunipa support, lakini fadhila kubwa ambayo naifanya ni kuendelea kuwaheshimu, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa hapa. Bila wao, kwa sababu wao ndio wananifanya mimi nikatoa message kwamba labda fanyeni hivi, fanyeni hivi, ni kwa sababu yao. Kwa hiyo nawaheshimu, nawapenda, waendelee kunipenda, waendelee kunipa support. Hiyo ndo fadhila tosha ambayo naweza ifanya kwao. Kuna nyimbo ambazo nimeandika mimi, nimempa kijana wangu anaitwa Abdul Malik. Nyimbo inasema ni kupendwa bahati yangu. Alafu kuna wimbo umeimbwa na Zubeda unaitwa Mjinga Mpe Cheo. Alafu kuna wimbo unasema Penzi la Ukakasi ambalo ataimba Saida Ramadhani. Ziko tatu, lakini bado kuna nyimbo zangu mimi kama mbili. Yaani ninayo akiba ya nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo mwenyewe najisikia tu nitoe ipi, basi natoa hii.
Isha, unapenda jamii ifahamu nini kutoka kwako ambacho hawakifahamu?
Mimi napenda tu jamii ijue kwamba mimi vile ambavyo wanavisikia mtaani sio kweli, kwa sababu naamini mtu anaweza akaamka tu asubuhi, leo nifanyeje, leo nimzulie mtu, kaandika kama ni status, kaandika kama ni Facebook, kwa nini, popote anapojisikia yeye kwamba mimi nifanye. Lakini mimi sio mkorofi, mimi mpenzi wa watu, na nataka kulijua hilo kwa wale watu ambao wanaishi na mimi wanajua. Mimi napenda jamii nifahamu kwamba ni mtu mmoja ambaye hata wakiniona barabarani waniite.
Lakini kuna kipindi nimeshawahi kusikia kama unajisikia sana, mtu anaweza akakualika kwenye pati yake ukamwambia unaenda alafu usifike. Labda hilo unaliongelea.
Mimi ningekupa mfano mzuri sana. Kesho naenda kwenye shughuli Manzese, na sio kwenye ukumbi, nyumbani kwa mtu anamcheza mtoto wake. Kanialika, mwambia nitakuja na nitakwenda. Ukiwa na nafasi tutaenda wote, ili watu, yani jamii ione. Mimi naenda kila sehemu, cause mimi mwenyewe nakaa Uswahilini. Mimi sikai Oysterbay, Masaki wala Mbezi. Mimi nakaa Kinondoni kulikotokea, yani wale, yani mmenielewa, kule Uswahilini tipi kwa 5,000 tunakula asubuhi, mchana na jioni, lakini maisha fresh, baridi na tunaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti leo kwa sababu nimekuaisha eti nisiende sehemu fulani. Hiyo kitu kwangu hakuna. Na mtu anayezungumza hivyo ndio wale ninakwambia wanaopenda kuzungumza waonekane kwamba wananijua. Mimi nakwenda kila sehemu. Mimi nishakwenda sehemu, mwisho wa siku mtu anakuambia mimi sina pesa ambayo lakini mimi sina neno. Naingia kwenye gari naondoka. Sababu naamini ipo siku nyingine atanitaka. Umenielewa? Lakini all in all nafanya hivyo kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, si kila anayenipenda mimi ana uwezo. Si kila anayenipenda anakaa kwenye tiles. Kwa mimi naenda popote. Hivyo vigodoro hivyo kwetu Uswahilini huko ndo usiseme. Yaani wakishaniona wenyewe full shangwe, yani baridi mwanzo mwisho. Me I don't care about money. Wala sina haraka ya kupata maisha, kwa sababu naamini mpaka hapa nilipo ni kwa nguvu za Mungu na naishi. Kwa hiyo mimi na msemo wangu, money is nothing. Ila mimi najenga utu, kazi na watu wanielewe mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo na ndio maana hata siku moja huwezi kunisikia nasema mimi nina magari mawili, sijui nina taxi 3, na bajaji 6. Huo ni upuzi. Kwa sababu mwisho wa siku mshabiki ama mpenzi anahitaji kusikia kitu kutoka kwangu. Lakini napokaa hapa nikamtambia mimi na kitu fulani ataniona huyu vipi? Mshanielewa? Kwa bila mashabiki naamini siwezi kufika popote. Kwa mimi nalia sana na mashabiki. Waendelee kunipa support na bendi ya Mashauzi, endelea kuipenda. Njoo Alhamis Mango ili uone vitu vizuri, ili ninapokosea unaambie hichi sicho, hichi ndicho, na hiyo kitu natoa. Mimi na siku nafanya, naandaa kabisa, nikishakuwa na nyimbo zangu naandaa, nasema leo ni usiku wa kuzitambua nyimbo, alafu uniambie kitu gani niongeze, kitu gani nipunguze. Hii yote kwa sababu naamini mimi ninachoimba sijiimbii tu mwenyewe chumbani, bali naimba ili nawaimbia watu.
Mimi ni mfanyakazi wa kila mtu. Kwa hiyo kuna mtu kama juzi kanifuata, nataka uimbe nyimbo ya nini na nini, ndio hii nimetunga nyimbo ambayo anaimba sasa hivi, kwa sababu wapo wanaume wanaweza akamfukuza mwanamke wake usiku wa manane bila kujali amebeba mtoto mgongoni, mizigo kichwani, lakini mwisho wa siku anapokuja una kisa ni kidogo tu, aidha simu au kutokuaminiana. Sasa iweje mpaka ufike huko? Kwa nini usimwamini mwenzio? Ukiona jambo limekaa nini, kaa chini muongee aishe. Unamfukuza mtu saa 8 usiku ataibia ndio wapi? Au mwisho wa siku narudi eti wote turudiane. Umeniona mpira wa chandimu kwamba kila mtu achezee kwenye uwanja, hicho kitu hakuna. Kwa hiyo nimetunga hiyo nyimbo na ninaamini kabisa watu wataipenda. Na mwingine akaja kusema oh, manake sijui muongo, sijui mjinga, sijui mpecheo, sijui nini. Nikatunga nyimbo ya mjinga mpecheo. Sijui, yani najaribu kuendana na wao wanavyotaka. Sikai mimi mwenyewe nikajicreatea tu nyumbani nataka niimbe nyimbo ya kitu fulani. Nyimbo zote ninazoimba, believe me kwamba zinatoka idea kwa wapenzi wenyewe. Ndio wananiambia tunataka nyimbo aina hii, nataka hivi, nataka hivi. Kwa hiyo naamini kabisa ndani ya miaka 5 ijayo, kwa wewe mshabiki wangu na mpenzi na mdau ambao unanisikiliza, unaniangalia sasa hivi, kwa nguvu zako, upendo wako, naamini naweza nikafika mbali sana.
Tumeshafahamu mengi kuhusu Isha Mashauzi. Sasa tuangalie wiki ijayo tutakuwa na nani. Usikose kipindi hiki, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Karibu sana, mimi ni Shamsa Danga na Danga Chee pamoja.
Eti nalia mwenzenu kisa mapenzi mimi, nimeteseka mwenzenu kisa kupenda bwana. Tena nalia mwenzenu kisa mahaba bwana. Nalisambura sambura tena mimi nalisambura sambura. Tambua kama dunia ni maradhi ni mengi ya kupasa utulie. Tambua kama dunia ni maradhi ni mengi ya kupasa utulie. Baby kwetu mimi sijaua, nikiamua kurudi muda wowote naweza kubaliwa, na hata mimi nikirudi amesishangazi mimi kuliko kaa kwako kwenye raha huku moyoni naumia. Kama unipendi mimi ni bora nirudi kwetu, kwetu ugali na dagaa mwenyewe nimezoea bwana wewe. Sing'ang'ani mapenzi ila kupenda najua, sitaki pendo la wizi mimi, kila siku nikalia na kunitia uchizi nisilolitegemea, nikajawa na simanzi kama vile nimefiwa.